Naam, ni safari ambayo imeanza wiki iliyopita. Siobhan Brady, raia huyu wa Ireland, akiwa amekuja katika mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kwenda kupiga kinubi katika umbali wa mita 5895 ambapo ni mlima mrefu zaidi barani Afrika. Hii ikiwa ni nafasi yake yeye ya kwenda kuvunja rekodi ambayo ameweka katika milima ya Himalaya. Lakini hata hivyo amefanikiwa kuvunja rekodi hiyo kwa kupiga kinubi katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Na hapa tuko naye anatueleza namna ambavyo ameweza kufanikiwa katika kuhakikisha kwamba anafanikisha malengo yake yaliyomfikisha Tanzania katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
My name is Siobhan Brady. In 2018, I traveled to the Himalayas to play the harp in the Himalayan mountains. And when we came down, our team leader, Desmond Gentle, said that we needed to do it again, bigger and better. And the only mountain that would do is Mount Kilimanjaro. And sadly, 10 days later, he passed away. And so we're doing this now in his memory. We've successfully gone to the top with the help of everyone and Freddie. We have done the highest harp concert in the world on the summit of Mount Kilimanjaro, raising money for cystic fibrosis. So for the concert, I played for about 25 minutes. We had a tent up there and performed an entire concert. So in 2018, I performed in the Himalayas, and the team leader wanted to do the highest harp concert again, bigger and better, because we thought that Kilimanjaro was the ultimate backdrop for a harp concert. Sadly, Desmond passed away, and so we've been doing this in his memory, and it's just lived up to all the expectations. He would have loved it. Everyone who comes here will absolutely love it. I would recommend everyone, if they get the chance, to come to Tanzania. It has been the most amazing experience of my entire life. Anyone who has any aspirations or dreams to come, they just need to just do it. It's the most beautiful place ever. Everywhere you look is breathtaking. Everyone should come.
Kufika kilele cha mlima Kilimanjaro bila kiongozi kwa maana ya guide pamoja na mapota inaweza ikawa ni ngumu sana. Niko hapa na kiongozi wa msafara kwa maana ya guide ambaye amehakikisha kwamba msanii huyu anafika katika kilele cha mlima Kilimanjaro, ambapo anatuweka bayana kuhusiana na namna ambavyo wamefanikisha zoezi hili. Bwana, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Frederick Augusti Tarimo.
Siku ya kwanza ilikuwaje na mmefanikishaje zoezi hili la kumfikisha katika kilele cha mlima Kilimanjaro?
Safari yetu ilianzia pale. Siobhan alionyesha ni mtu ambaye labda alikuwa na wasiwasi, lakini kwa siku ya kwanza tulifika salama, tulitumia kama masaa 6.5 tukafika camp, akawa yuko vizuri. At the end siku ya pili tukaenda vizuri kabisa, siku ya tatu tukafika vizuri kabisa. Alikuwa hana wasiwasi, ni mtu ambaye alikuwa hataki hata kubebewa daypack yake, alikuwa anasema na nguvu, nimefanya mazoezi, na tukaweza kwenda mpaka siku ya tano tukaweza kwenda kileleni na akafanya shughuli yake pale kileleni kwa kupiga kinubi pale kileleni, akatumia dakika 35 pale kileleni na tukamaliza, tukaweza kumrudisha salama hadi sio siku ya jana tukaweza kufika kituo cha Mweka Camp ni mita 3000, tukapumzika, akalala vizuri, alishindwa kula kwa sababu alikuwa amechoka sana, lakini leo vizuri asubuhi ameamka amekula vizuri na tumeweza kushuka mpaka hapa, tumetumia masaa 3.5.
Kufika kilele cha mlima Kilimanjaro, safari ilikuwaje mnapotoka kempu ya mwisho kwenda kusummit? Kwa maana mlitoka saa ngapi na hali ilikuwaje kwa upande wa msanii huyu?
Kwa kweli inshallah tulimuomba Mungu sana kwa sababu mimi ni mzoefu sana wa mlima. Ilistahili tuondoke saa 5, lakini mimi kwa sababu nilijua nini kitakuwa, tuliondoka saa 6, tukaweza kutumia saa 6 ya usiku na tukafika kilele cha Uhuru Peak saa 3 kamili ya asubuhi.
Saa 6 usiku. Mlifanya maandalizi kwa muda gani na mgeni amepiga kinubi kwa muda gani, ambalo ndio lilokuwa lengo kuu hasa la kupanda mlima?
Maandalizi ya pale juu tulitumia dakika 45 kuhakikisha kila kitu kimekuwa sawa sawa. Baada na yeye alivyofika akatumia dakika 35 kucheza kinubi.
Kwa hiyo dakika 35 kukaa kileleni ametumia kupiga kinubi.
Ndio.
Hali ikoje? Kwa sababu pale juu kuna freezer, kwa maana ya kwamba wataalamu wanashauri kwamba mtu akae at least kwa dakika 10.
Ya ndio maana kumaanisha kwamba nimesema kwamba mimi ni guide wa mzoefu wa miaka mingi, na ndio sababu nikaseto kwa mwendo wao waweze kutoka kilele cha barafu kwenda kileleni badala ya saa 5 katumia kwenda saa 6 ili tuchelewe Tukute baridi bado, tupata baridi tukiwa chini, lakini tumefika pale juu jua limeshatokeza, kwa hiyo kulikuwa na kiasi cha joto, kulikuwa hamna shida kabisa.
Safari ya kupanda mlima inaendana pia na vibe, kwa maana ya shangwe, shamra shamra ambazo zinapelekea mtu kupata hamasa na kusahau maumivu ya kupanda mlima. Nyuma yangu hapa niko na magaidi pamoja na mapota wa mlima Kilimanjaro, ambapo licha ya kwamba ni wapanda mlima, lakini hata hivi jana pia mkurugenzi wa Wasafi Media aliweza kuwaposti kutokana tu na zile shamra shamra zao za kucheza wimbo mpya ambao umetoka hivi karibuni wa Enjoy. Ningetaka tu kufahamu kwanza nini ambacho kwanza kiliwaingia mpaka mkaamua kucheza wimbo.
Kwa sababu you know the song is enjoy. Kule ni baridi sana, kwa hiyo bila kuenjoy ina maana unaweza kusuffer. Kwa enjoyable ikawa si tumeenjoy from starting point to the peak.
Baada ya kucheza na mkurugenzi wetu akawaposti, ninyi kama vijana mlijisikiaje kwanza?
Tulikuwa more proud because that is platinum. Okay. Ukishasema Diamond is platinum, umeongelea Tanzania, East Africa and Africa, the best artist in Africa. So kama Diamond ametupost sisi as Mauli Tours, tuna proud with Wasafi pia and Diamond Platnumz and Jux, you say salute.